Yanga kupitia kwa msemaji wao Ally Kamwe wametoa taarifa. Tayari wamekwisha kumfikisha katika vyombo vya sheria mchambuzi Wilson Oruma kutoka TVE na EFM wakimshitaki kwa kuichafua klabu hiyo. Sasa Ally Kamwe amewaambia wale wote ambao wanatoa ushauri kuwa waache, wamekwisha kuchelewa. Ameandika kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii na kusomea: maandiko, nasaha na ushauri nafikiri havina nafasi kwa sasa. Jambo limeshafika kwenye vyombo vya kisheria, hivyo ni vyema tukaacha sheria ichukue nafasi yake. Jambo likishawekwa kisheria, sote tunajua ni wapi pa kuisubiri haki husika. Sisi Yanga tunasubiri, naamini wachambuzi, waandishi wa habari na wadau pia wa football wanasubiri. Ukombozi wa mpira wetu uko kote kote, ndugu zangu. Hata hii ya kukomesha tabia ya mtu kutoa tuhuma kwa taasisi, mtu bila ushahidi wa jambo husika ni jambo linaloweza kulinda kabisa mpira wetu na mijadala ya kipuuzi. Sasa itakumbukwa hivi karibuni huyu mchambuzi alitoa tuhuma dhidi ya Yanga kwamba Yanga walitoa rushwa kwenda kwa wachezaji wa Mbeya City pale ambapo Yanga alipata ushindi wa bao 6-0 katika mchezo wa ligi kuu ambao ulichezwa katika uwanja wa KMC jijini Dar es Salaam. Sasa mambo yakawa ni mengi na tetesi zikawa ni nyingi, na mwisho wa siku sasa Yanga wameamua kuja hadharani na kuthibitisha kwamba ni kweli wameamua kumchukulia hatua. Una mtazamo wowote? Tupe komenti yako hapo chini.